Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kutarahisisha vyombo vya usafiri kufika kwa urahisi katika kituo cha mabasi cha Kahumo, uharaka wa kufikia huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi kama vile shule, vyuo, biashara, kilimo, uvuvi na ofisi za kiutawala. Aidha, wakati wa utekelezaji wa mradi huu, wananchi kupitia makundi mbalimbali ya vijana na akina mama wanaoishi karibu na eneo la mradi wamenufaika kwa kupata ajira za muda mfupi ambazo ni pamoja na mafundi ujenzi, wasaidizi wa mafundi na mamalishe.
Ninyi ni mashahidi, miaka kadhaa iliyopita barabara hii kuelekea kule stendi ilikuwa na changamoto kubwa juu ya upitikaji wake, lakini vile vile barabara hii ilikuwa ni kikwazo kikubwa. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwa TARURA, fedha kiasi cha shilingi milioni 900 na milioni 45 zimetokana na mfuko wa jimbo. Kwa jumla shilingi milioni 945 zimefanya kazi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami pamoja na kuweka taa za barabarani. Ndugu zangu, tumebakiza mita 250 ili kuweza kuikamilisha barabara hii kwa ukamilifu wake. Nataka niwahakikishie, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa ndugu zetu wa TARURA, mkandarasi ameshapatikana, tutakamilisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara hii iliyobaki mita 250 na barabara yote itapitika kwa kiwango cha lami.
Makofi
Kwa hiyo niwaondolee hofu ndugu zangu wa wananchi wa kata ya Muungano, barabara hii itapitika kwa kiwango cha lami kwa ukamilifu wake. Rai yangu kwenu ni waombe, zimewekwa taa hapa na miundombinu hii ya barabara, niwaombe wananchi muwe walinzi wa kwanza kuilinda miundombinu hii. Asijitokeze mtu yoyote kuharibu miundombinu hii. Serikali imetumia fedha kubwa kwa ujenzi wa barabara hii. Tunatumai wananchi mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba taa za kwenye barabara hii zinalindwa na barabara pia na yenyewe inalindwa ili iendelee kutunufaisha sisi wananchi wa kata ya Muungano na iendelee pia kutusaidia urahisishaji wa usafirishaji na utoaji wa huduma ndani ya kata ya Muungano.